Boxing.
Yeah, okay.
Yes, kwa sababu tumeona hapa tulipata nafasi sisi kama East Bongo kuwepo pale na kufanya mahojiano na wawili watatu, waratibu, CEO wa Superdome na wengine wengi. Kwanza hebu tuambie kiufupi ilikuwa nini lengo la hii?
Wakati press inafanyika, alizungumza Scott. Scott ndo mwandaaji wa Bongo Boxing, lakini vile vile Scott ndo CEO wa The Dome, The Superdome. Yeye ndo mwandaaji. Kwa hiyo alizungumza lengo. Lengo kama vile tunafahamu michezo kwa ujumla wake inakusanya watu na kuwaleta pamoja. Na, lakini vile vile ni ajira kwa watu, lakini vile vile ni fursa mbalimbali. Ukiachia mbali mabondia ambao wako pale wanapata fursa ya kupata fedha na vitu vingine kujulikana, lakini kuna watu ambao wako nje ya carpet ambao wao wanapata fursa. Kuna wafanyabiashara, kuna watu ambao wanafanya kwa mfano sponsors na vitu vingine, wanapata nafasi ya kujitangaza. Kwa hiyo lengo ni kuinua boxing Tanzania. La kwanza. La pili ni kutambulisha Muay Thai. Alizungumza Scott, kutambulisha Muay Thai, mchezo wa Muay Thai Tanzania, mchezo ambao inawezekana watu wengi hawaufahamu kwa upande wa Tanzania, lakini wanaofuatilia boxing kwa muda mrefu inawezekana wakawa wanaufahamu. Lakini je, watu wengine wa kawaida kabisa wa nyumbani na vitu kama hivyo ambao wamezoea kuangalia masumbwi, wanaenda kupata fursa ya kujua upya mchezo mwingine. Kuna michezo mingi Msudani, napenda kuita Msudani. Kuna michezo mingi sana. Kuna mchezo wa mieleka, unafahamu watu wanaangalia. Kuna michezo ya kickboxer wanaangalia, boxing ya kawaida, na michezo mingine mingi sana. Lakini huu mchezo wa Muay Thai inawezekana mtu mwingine ukiusikia unasema inawezekana huu utakuwa wa Kichina, mchezo wa namna gani, sijui na nini. Ni mchezo ambao tutaenda kuushuhudia kwa mara ya kwanza kupitia TV3. Kwa hiyo lengo ni hilo, lengo kubwa ambalo wao walikuwa wanatafuta, kutafuta sehemu ambayo watu wengi wataweza kushuhudia uzinduzi wa mchezo mpya kwa Tanzania ambao haujawahi kuonekana, ingawa kuna baadhi ya mabondia kutoka Tanzania wamekuwa wakiucheza, lakini kwa mfano Emmanuel ni mmoja kati ya bondia ambaye yupo na ndo main card. Emmanuel yeye huyo mchezo ameucheza sana akiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo amekuja Tanzania kapata watu wa kuweza kusaidia ili kuweza kuutambulisha mchezo kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema.